Imani. Swala la logo, hiyo ndio ambayo inastusha zaidi. Kwa hivyo swala la logo tunapata ya kwamba pale mwanzo logo ya Waadventista wa Sabato ilikuwa na malaika watatu, kando na ya saa hii ambayo siwezi kuelezea meaning yake, maana hii tu ni introduction, ambayo iko na msalaba ambayo ni upside down, lakini wengi wamepumbazwa ya kwamba hamna msalaba, ama kama kunayo imekaa vizuri, lakini kiukweli imekaa upside down. Na pia tumeambiwa ya kwamba kuna kabiblia imekaa namna hii, jinsi ambavyo hii imekaa, lakini kiukweli sio Biblia. Alafu tuko na reeds ambazo ziko na three marks pande hii na three marks pande hii. Tumeambiwa ya kwamba hiyo ni Roho Mtakatifu, lakini kiukweli ambayo nitazungumzia sasa in the next lesson, hiyo siyo Roho Mtakatifu, iko na meaning tofauti, na nitaweza kutoa proof from the Spirit of Prophecy books, na pia swala la Trinity nitaweza kutoa proofs from the Bible and even the Spirit of Prophecy, maana sisi kama Waadventista, those are the things we believe that zitatuongoza katika safari yetu ya imani.
Logo of the Seventh-day Adventist Church has Catholic origin.
Notice the logo. Notice the logo for the Word on Fire from that bishop, and notice, compare that with the Adventist logo. Do you see it? Notice the logo and compare that with the Adventist. Now, I knew about this ministry, Word on Fire, for a long time, and I was waiting for the right time to share it, to share this comparison with their logo and the Adventist logo. And that logo, it came straight from the Roman Catholic. We, as a church, have been taken over by a new organization. But sadly, the majority of our members cannot make the difference or don't really understand the difference between an organization and a church. You see, the conference is an organization. And then you have the church. The conference is not the church, it's an organization. It's a ministry within the church, which has hijacked our church, the Seventh Adventist Church, because it's filled with Jesuits, Jesuitism. We were supposed to have the three angels logo here. Now we have the same logo as the Roman Catholic. Coincidence? No. It's because the Roman Catholic, the Jesuits within the Roman Catholics are the ones in charge of the General Conference.